Ukuta hapa umejengwa kama miaka 8 iliyopita.
Iliyopita. Ehe.
Kwa hiyo yaani baada ya kuwa na migogoro ya ardhi, kiwanja ikawa kimebanwa sana.
Mm.
Tukaona sasa sisi ni wafugaji, tutakosa hata mabanda ya kuku, mabanda ya nguruwe.
Mm.
Kwa hiyo tumeshabanwa, kwa hiyo tukawa kama tumepaacha, tuangalie upande mwingine.
Mm.
Kwa hiyo ile roho ya kusema kupaendeleza ikawa ime. Lakini baada ya maombi ya ukombozi wa ardhi ndio ilikuja kurudisha ile spirit ya kwamba ngoja nipamalizie. Na nafsi yangu sasa hata nisipokaa, lakini asset yangu iwepo, hata kama sitaishi mimi kwa sababu ya padogo, kwa vile ni padogo, lakini basi ngoja hii asset ikae tu vizuri.
Mm. Iwepo. Eh.
Yaani ile roho mwanzoni haikuwepo, hata kama nikipata hela sikuwa nawaza kufanya kitu.
Okay. Lakini sasa imeshapauliwa.
Kwa kweli kwa neema ya Mungu na hata hizi bati zilivyopatikana ni muujiza.
Haleluya.
Ni muujiza.
Amen.
Nani?
Hata sasa kuna mtu ameniahidi amesema hizi kofia nimwachie.
Ha!
Ha! Libarikiwe jina la Jehova.
Kwa hiyo hata kofia sasa zinakuja.
Hata kofia kwa hiyo najua kwa neema ya Mungu.
Na bado na huu ukuta utapigwa ripu, milango itawekwa, madirisha yatawekwa kirahisi kabisa.
Amina. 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 Amina.
Kumbe ni kubwa.
Jehova ndiyo jina lake.
Sio nyumba ndogo.
Anacheza.
Ina chumba, ina TV.
Huku kwa kulia wazi. Kwa hiyo amesema hata hizi kofia nimwachie.
Hii hapa chumba kingine hiki.
Hicho ni chumba kingine.
Kwa hiyo kuna hicho hiki hapa, hapa ni sehemu pa nani,
Hicho hiki hapa. Huku ni kama jikoni.
jiko hili hapa. Aha.
Huku ni nje.
Huku ni nje. Uwanja unaweka kwa kule.
Mpaka mtu ametembea.
Aha. Kwa hiyo huku ndio watu walikuwa wanatafuna.
Kwenye migogoro ni huko juu.
Huku ndio walikuwa wanatafuna.
Huko ndo walikochukua hiyo huyo mama
Oe.
Huyu mama wa nyumba ya juu.
Na mke
asante.
bado haimsaidii. Biblia imekataza kusogeza mipaka. Sasa kwa sababu ole wake
Tena hiyo ni hatari sana.
Nimemwacha.
asogezaye mpaka. Sasa anatafuta kifo. Ah. Lakini Mungu ni mwema. Mungu ni mwaminifu.
Hata walokole naye wanakuja kule.
Hii imeisha. Hii imeisha. Aha, na chumba kingine. Aha.
Hapa
Kwa hiyo hapo ni mahali pa kuombea, prayer room, alafu hapa master.
Ah, mama una hekima wewe.
Siku zote wana wa Mungu.
Sio una akili tu, na hekima pia.
Sio unaweka tu store ya nani? Angalia hicho kidole huko. Yaani unaweka store ya mkaa alafu mkumbuki Mungu. Lakini hapa sasa kwa sababu tu ya hii prayer room, Mungu akafungue milango ya baraka ili iwe madhabahu ya Mungu pia.
Amina.
Inawezekana. Na muda si mrefu itaisha.
Amina.
Kama tu toka mwezi wa 7 mpaka sasa tumepiga hatua hii. Maana yake kutoka sasa haya maombi ya sasa na mwakani tutakuwa tuna kitu kikubwa.
Amina.
Mchungaji, au unasemaje pastor wangu? Amina.
Amina.
Acha Mungu akubariki.
Amina baba.
Mungu akutunze. Na iwe hivyo.
Amina baba.
Yaani mwakani hapa tunahamia na zile bata tunahamishia hapa, na kuku tunahamishia hapa, na sungura tunahamishia, na ng'ombe na mbuzi.
Amina. Kabisa. Amina.
Hata kama ni padogo, lakini tutaweka hapa hapa.
Amina. Amen.
Kwetu.
Amina.
Amina. Amina. Barikiwe sana. Nitakuwepo pale.
Natamani na mimi siku hiyo nitakuwepo.
Inatakiwa hiyo hivyo.
Amina.
Inatakiwa.